Na wazazi wameshauriwa kuwa waangalifu kwa watoto wao wanapoanza likizo yao ya mwezi Agosti. Wasia huu umetolewa na wadau wa elimu katika kaunti ya Kajiado wakiongozwa na mwalimu mkuu wa shule ya Namanga Township Paul Kipsang, ambapo wanasema baadhi ya wanafunzi huwashawishi ama hushawishiwa na wenzao kujiingiza katika mienendo potovu kama vile utumizi wa dawa za kulevya. Isitoshe, wadau hao wamepongeza hatua ya serikali ya kuajiri walimu 5,000 kaunti hiyo na pia kusifia mtaala wa elimu wa umilisi yani CBC kwa manufaa yake.
We are urging the parents that they are to go and take care of their children. Ile tumewafunza watoto waende waangalia kwamba wanafanya tukifunga tukienda holiday, waangalia wamejifunza. Mara kwa mara tunapata watoto wakati wanarudi shule, ni kama tunaanzisha.
Pia ninaomba wakati huu tunapoenda kufunga shule, tuko sehemu ya mpakani Kenya na Tanzania, tunaomba wazazi wetu waweze kukaa na watoto wao vizuri, kwa sababu vijana wetu wanapovuka kwenda upande mwingine wajihadhari sana, wasitumie mihadarati.
Tulikuwa tunasema ya kwamba hatuna walimu wa kutosha, na kufikia sasa hivi serikali hii ishaajiri zaidi ya walimu 50 na.
Tunapoelimisha watoto wetu, tunawaelimisha madhara ya FGM na tunawaelekeza ya kwamba panapo kitu kama hicho kutendeka, kuna mahali wangeweza kukimbilia. Hata sisi wenyewe kama walimu wetu, walimu wao wanaweza kutupigia simu, sisi tunajua tutawasaidia vipi.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupata mapumziko mafupi mno na kisha tarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.